Wengine wameshazoea pia kumuona akiigiza, maisha yake yote ni maigizo tu. Yaani watu wanapomuona Diva wanaona maigizo japokuwa na maisha yake ambayo anaishi kawaida. Sasa karata tunaenda kuicheza itakuwaje sasa? Ni kuendana na maisha yake yeye halisi ambayo anaishi sasa hivi au anaenda kuingia kwenye maisha ya Dosari moja kwa moja?
Ajibu Fred hilo.
Okay, sawa.
Mnajibu moja moja au tunachukua kwanza alafu mnajibu?
Aanze Diva alafu ajibu.
Yaani mnachukua maswali mnajibu au back to back?
Ingiwa back to back itakuwa nzuri zaidi.
Mm.
Tupata flow au mnasemaje?
Yeah.
Sawa, haina shida.
Diva kwanza tufanyie.
Yeah, Diva.
Ah, jibu wewe Fred.
Okay. Kiukweli moja ya vitu ambavyo ni surprise kwenye huu msimu ambao Diva anaingia ni hicho kitu. So tofauti na vile ambavyo Diva mnamchukulia, so nataka tuletee kitu ambacho kina twist kidogo. Kwa hiyo hiyo bado inaendelea kuwa surprise.
Mm.
Na kiukweli maisha yangu sio maigizo. Mnachokiona ndio uhalisia wa maisha yangu halisi.
What you see is what you get.
Yeah, what you see is what you get, baby.
Mm.
And I'm okay with it. I'm very fine with it. So, yeah. Waandishi wa habari mnapenda maswali ya udaku. Karibuni. Maana naona mna sita sita matatu at least.
Mimi na swali hapa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV. Swali langu kwa dada Diva, ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana na ana style yake ya kutangaza, na watu wengi wanadhani kabisa kwamba akiwa nje ya utangazaji labda style ni ile ile. Sasa nataka niulize swali, je, kwenye Dosari tunakwenda kumuona Diva ambaye tunamuona kwenye Lavidavi au atabadilika?
Ndio ile tulisema what you see is what you get. Yaani utakachokiona utakipata, lakini kuna a lot of surprises. Ndio maana nawaambia endeleeni kusubiria kuona sehemu ambayo nitakuwepo. Sitaki kuwa nasema umwage nini mchele kwenye kuku wengi.
Kwenye kuku wengi.
Yeah. Swali lingine lini?
Kuna watu wanatamani kumuona mume wako Abdul. Wanategemea watamuona kwenye Dosari pia ukiwa naye. Tutegemee kuona hivyo kwa sababu hatujaona ukipewa talaka na nini.
To start with, I'm working on my divorce. Niko very serious on it. And sijapewa, lakini I really want them. Nahitaji hata nikazitengenezea hata bango barabarani so that I can be free na kuendelea na maisha mengine as well. Kwa hiyo na Dosari is all about Diva, Diva is all about Dosari, na I can't wait nyinyi kuona vitu ambavyo vitaendelea katika series hii.
Kuna watu ambao wanasema kuachana kwenu ni kama mmejitenga, mume wako naye pia ameingia kwenye uigizaji, wewe pia umedondoka huko huko kwenye uigizaji. Kuna kampango ambao kanaendelea hapo kati yenu?
Mi na yeye sipendi kumwongelea because I don't love him anymore. I want nothing to do with him. So I'm out, like yani maisha yake yake, yangu yangu. You understand? And tumwache tu kila mtu aendelee, labda swali jingine ambalo ni muhimu zaidi kuliko kuongelea watu.
Pengine Diva, kuna mtu anaweza akahisi labda hicho ulichokifanya umefanya kwa ajili ya kulipiza, kwa sababu yeye kaingia na wewe ukaona bora uingie. Mtu kama huyu
I've been a diva for years, man. Yeye mwenyewe amekuwa maarufu kwa sababu ya diva. That's the reality check. You know? Amekuwa maarufu kwa sababu alimuoa Diva. He was just a TikToker. You understand? So mimi I've been having hizi issues za kuwa DSTV for ages. My brother amesema hapa for a very long time. Man, I'm a diva, I'm a legend in this game.
Lakini hatujawahi kukuona ukiingia kwenye kuigiza.
Ndio unaniona sasa.
After kumuona yeye na wewe ndio umeingia huko. That's why tukauliza.
Ah, come on, man. I've been there. Ndio hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na ndio maana nafikiri mine imeerupt. Diva imekuwa kubwa. Si ndio? Mwenyewe mmeona hata hapa tunavyoongea there's a lot of people here. Yeah, hatukuona there a lot of people there. So there's a lot of people here. So yeah.
Sawa, kuna siri gani kati yako na Faisal Salum, Fei Toto? Unamwandikia jumbe nyingi sana Instagram na anakuwa kawaida.
I must say kwamba Faisal is a very special person. Very, very special to me. Muhimu sana, mtu ambaye naongea naye muda mwingi zaidi, lakini pia I'm a fan of his work. Tumeona alipotoka na alipo sasa hivi. It's a journey ambayo vijana wengi watakiwa wajifunze hasa. Kuna zile ups and downs.
Kuna kutupiwa mawe na watu kwa sababu ya mpira, lakini pia kuna kushangiliwa na wanaomkubali. So ni part of Dosari, si ndio? Part of Dosari, maisha yake yani ni part of Dosari. Lakini to me, I love Faisal, man, he has my heart. Kiukweli kabisa, I'm a fan of his work. Shabiki wa kazi zake. Na yeye mwenyewe anajua I'm here. Nilimwambia my brother, listen, nilimwambia utaniuliza wale kuhusu wewe ujue. Wataniuliza, nilimwambia. Akasema be free and tell them mimi na wewe tukoje. So he's a very special guy, I must admit. He's cute kwanza, umeona he's handsome. Uone he's very handsome and cute. Ladies love him. So yeah.
Hata Diva pia unampenda
I do love him from the bottom of my heart.
na mna mahusiano pia?
No, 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 no. Hamna mahusiano.
Mi swali langu kwa DSTV. Brother hapo, tumeona umemvuta mume wa Diva huku ndani, alafu sasa hivi tena tunamuona Diva. What happening? Ni nini ambacho wanataka kukitengeneza?
Ili boma.
Ama ni vile wanataka kuunganisha haya mahusiano ya watu wawili kwa sababu kuna mkanganyiko kati yao.
Hapana.
Okay.
Sisi hatuko kabisa kwenye personal life ya mtu.
Okay.
Sisi tuko zaidi kwenye content ambayo watu wanaitaka. Sisi tuko kwenye kuikuza hii industry. Sisi tuko kwenye kuentertain families nyumbani. Ndio maana tuna vipindi vya watoto, kwa sababu watoto ni part of our society, part of our families. Ndio maana tuna vipindi vya dini zote kwa sababu ya kukuza jamii zetu kiimani. Ndio maana tuna current affairs and news kwa sababu tunataka watu wahabarike, wajue kinachoendelea. Lakini ndio maana tuna drama and action kwa sababu maisha ndivyo yanavyotutaka. Kwa hiyo hatupo kabisa kwenye issues personal za mtu, lakini zaidi ni kwenye uwezo wake kwenye field ambayo anaifanya. Na kama alivyosema mwanzo, hapa leo ni Dosari, ni Maisha Magic Bongo, ni DSTV, lakini pamoja na character, talent kubwa yenye following kubwa na ni mzuri wa sura, Diva. Kwa hiyo ndio habari iliyopo hapa.
Diva ndo habari ya mjini jamani, eh? Hao wengine msiwatajetaje. Na today we are here for Dosari. Kwa hiyo I don't like to talk about mtu huko. Kaka pale kuna swali.
Mimi naitwa Pasco, natokea IOTV Millard Ayo. Mimi nitaenda kwa producer moja kwa moja. Tumeona wengi siku hizi mnaozalisha movie mnaleta watu ambao ni mastaa tunawajua. Hatujaona new talent, yani vipaji vipya kama ambavyo zamani watu walikuwa wanajivunia marehemu Steven Kanumba kwamba tumeona kina Patrick wametokea kule na wengineo wengi. Nyinyi mna plan ipi au mnalenga nini?
Kwetu Studios tunatoa nafasi kwa watu wa aina zote. Na katika tamthilia Dosari, kujibu swali lako, tuna watu wa aina zote. Kuna ambao wameshawahi kuigiza, kuna ambao wana uzoefu, kuna ambao hawana uzoefu kabisa. Tutatolea mfano, kwenye tamthilia hii kuna familia moja ina msichana anaitwa Sasha, hajawahi kuigiza hata sehemu moja, lakini mpaka sasa hivi ana wapenzi wengi wanamfuatilia kwa sababu ana uwezo na sisi tuliona uwezo wake. Kuna msanii mwingine anaitwa Paul Mwando, ni upcoming actor ambaye ni best upcoming actor ambaye mwaka jana tulifanya naye kwa mara ya kwanza, lakini pia yupo. Kuna wasanii wengi ambao ni chipukizi, ni wengi wengi wengi. Hao ni mfano tu. Lakini pia kuna wasanii ambao ni wabobevu wa muda mrefu sana. Dude, Mzee Almasi, Suleiman Barafu, kuna Anita, kuna Mainda, kuna Mzee Kingo Wasiwasi na wengine kama Maria na wengine. Kwa hiyo sisi tumewaweka wote kwamba kuna ambao wanafahamika, kuna ambao hawafahamiki, kuna ambao wamechukua tuzo kama Hakim bin Juma ambaye ndio best actor kwa sasa hivi, yupo kwenye Dosari. So tumechukua wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee.
Sawa, nataka niulize producer hapo. Oh. Hivi karibuni Rais Samia katika moja ya mikutano yake alizungumzia kuhusiana na swala zima la kuhamasisha pia sekta hii ya sanaa kama ambavyo hivi karibuni yuko Korea na baadhi ya wasanii kaondoka nao mpaka hivi sasa. Kile anachokifanya kule katika sekta yenu kinakuja kuzaa neema hapa kwenu, kwa maana kwamba hata uzalishaji wa maudhui yenu pengine atakuja katika usasa zaidi ikilinganishwa na mataifa mengine duniani. Kwa nafasi yenu mmejipangaje na neema hiyo? Mnakwenda kuzingatia ule ubora ambao duniani uko ili Soko la filamu ya Tanzania likidhi viwango vya kimataifa?
Kwetu Studios inajulikana kuwa na viwango vya kimataifa tayari kipindi kirefu, lakini kama jinsi ilivyo tasnia nyingine, tasnia yetu inakuwa kila siku. Kwa hiyo inabidi ujifunze kila siku vitu vipya. Kitu ambacho anafanya Mheshimiwa Rais, tumependa sana na tunashukuru kwa jitihada ambazo anazifanya kupitia bodi ya filamu, na kiukweli italeta sisi kwetu chachu kubwa sana, kwa sababu kupitia bodi ya filamu ambayo ndio mlezi wetu sisi, na yeye ndio mkaguzi wa vipindi. Kwa kazi ambazo tunazitengeneza zote, bodi ya filamu yenyewe ndio anapitia na kuweza kuzipa madaraja, lakini pia kuangalia ubora wake. Kwa kitu ambacho kinafanyika, jitihada ambayo inafanyika ni kubwa sana, ambayo itapeleka mbele ubora wa kazi ambazo tunazifanya.
Naomba tujibu wewe mwenyewe ili tupate title nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Tajie kiasi cha fedha ambacho umemlipa Diva kushiriki kwenye Dosari.
Hatuzungumzi mambo ya pesa kwa sababu hii ni masuala ya mkataba, na mkataba ni kati ya mwajiri na mwajiriwa. Hata mishahara yetu hatusemi hadharani.
Diva, kwa sababu umeingia pia kwenye uigizaji, ningependa labda ututajie wasanii wako watatu wa kike ambao wametokea Tanzania ambao unadhani hawa umewaona kama kioo chako kwenye wakati unaingia kwenye uigizaji.
Kwanza Mainda. Nampenda yule dada, nimemwona kwenye Dosari.
Mainda, njoo mbele wakuone huku bwana.
Yeah.
Okay.
Mainda is my favorite. Nampenda Elizabeth Michael sana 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 sana, lakini pia nampenda Wema Sepetu, she's my girl. Hao ni watatu ambao wamenivutia kuingia katika uigizaji.
Wakuone bwana.
Bye. Okay, aha.
Diva wa kiume?
Wa kiume wako wengi nafikiri. Tutaendelea kumwenzi Steven Charles Kanumba kwa kutufungulia ile njia sahihi ambayo wengi wamekuwa wakifanya, lakini pia Patrick Kanumba, yes, and Duvani, hao watatu mimi kwangu wananitosha.
Mi naomba nirudi kwako, maana mlinikatisha swali langu sikuuliza. Kwako wewe, wewe ndio producer, uliona nini kwa Diva mpaka ukaona yes, nikimweka Diva kwenye hii kazi ya Dosari anaweza kufanya vizuri zaidi?
Okay, sawa. Kama watayarishaji kuna vitu kadha wa kadha huwa tunaviangalia. So moja ni kwanza, kwa jamii ana impact gani yeye kama yeye, hiyo swala la kwanza. Lakini swala la pili, kulingana na hii simulizi yangu mimi, je, tabia zake zinaweza zikaendana na hii simulizi? Tatu, muonekano wake unaweza kaendana na hii simulizi? Lakini nne, je, anaweza akaisaidia hii kazi yangu mimi kuifikisha sehemu kwa maana ya kuitangaza na vitu vingine. So kuna vitu kadha wa kadha, vitu vingi, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunaviangalia.
Sawa, mimi naomba nijazie swali hapo producer.
Jamaa wa Manara,
Wakati Diva anazungumza mwanzo alisema zaidi huwa anazingatia mabox kwa maana ya faranga. Na amesema mara kadhaa ameshakuwa approached, lakini this time ulivyoenda umeenda na mabox ya maana.
maboksi ya mahela,
Sasa na wewe umesema umezingatia vitu tofauti na yeye alichozingatia. Unadhani kutakuwa na consistency endapo pale mtashuka kidogo, Diva ataendelea kusalia na nyie au itakuwaje?
mkataba,
Jinsi ilivyo ni kwamba mtu mkisha sign mkataba, mkishakubaliana deal, yani sema done deal, huwa inakuwa done deal. Kwa hivyo hakutaweza kuwa kuna manani tena mengine kutokukubaliana tena, kwa sababu kama tushakubaliana tayari, maana kinachofuatia maana ni kazi. Kwa sababu mtu tayari moyo wake ashafanyaje, ashautoa, asharidhia kwamba sasa hivi tufanye kazi, maana ni kazi tu. Kwa hiyo hatutarajii kuwepo kuwa na changamoto yoyote kwenye hicho kipengele.
Na ni kweli nazingatia sana hela kiukweli. Kumbushane, tumpe mtu wa Manara TV nafasi.
Sawa, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na ukaribu ambao utaenda kujengeka kati yako wewe pamoja na Abdul. Hili ni boma, tayari mpo sehemu moja, so tunaamini ipo siku huenda mkakutana kulingana na vile ambavyo vinaendelea.
professionals.
Kitu gani labda tutegemee kwa mara ya kwanza mkikutana katika familia ya boma?
Tutalijenga boma.
Sawa, lakini kingine pia ni kuhusiana na talaka yenu. Nilipiga story na Dr. Sule, alisema pia ni watu wa karibu sana. Wewe ni mtu wake wa karibu, lakini pia Abduli ni mtu wake wa karibu sana. Kazungumza pia kuna namna ambao ameiweka awafanyie dua kama nyie mtahitaji ili arudishe penzi lenu liendelee kama mwanzo ilivyokuwa. So labda tuanze na wewe, upo tayari kwa ajili ya kusomewa dua na penzi lenu lirudi kama mwanzoni kati yako na Abduli?
Kupitia Dosari naomba nijibu hilo swali. Siko tayari kusomewa dua kuendelea na Abdul. Mimi ndo niliamua kutoka kwenye maisha yake kwa sababu ya scandals ambazo zilikuwa zinajirudia, scandal every day, alafu public embarrassment. Leo nakuta Mange kaposti hiki, kesho kile, na ni vitu ambavyo vilikuwa na evidence. So I wanted to protect my brand as a diva, kwa sababu ye brand yake ni kumuoa diva. My brand nilitengeneza kwa kazi, umeelewa? Kwa hiyo yeye ana benefit kiukweli. Hata hiyo waliomchukua huko walimchukua kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naye na nakumbuka hata wanampigia, I was there. You understand? Kwa hiyo ame benefit zaidi kuwa ndio hivyo mume wa diva wenyewe wanapomuita, sababu hata ukiandika jina lake hapa views watakuwa wachache. Ukiandika mume wa diva views tuongee ukweli, si ndio Armando? Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi kama mimi, I want to protect my brand. Mimi nafanya kazi na wafanya biashara wakubwa na wadogo. Naelewa any publicity is a good publicity, lakini kwake ndo ana benefit. Kwangu mimi haikuwa inaniletea picha nzuri. Kwanza nafanya kipindi cha mahusiano. Watu wanasema wewe unamshauri nani, wenyewe mahusiano yako yamekushinda. Lakini mimi ndo nimeshinda kwenye haya mahusiano kwa sababu sikuamua kukaa kimya kama mwanamke, nilipaza sauti yangu kwamba huyu jamaa anapiga, huyu jamaa he is an abusive person, na niliongea uhalisia. Na nafikiri ningekuwa mtu mwingine ningevumilia kuwa kwenye ndoa ili kufanya kazi yangu ya kipindi kiende sawa. Lakini I would never like, kukaa chini kujiumiza eti kwa sababu nafanya kipindi cha mahusiano huku nikiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Wewe mwenyewe umeniona, I'm very beautiful man. Kuna mtu anaweza huko kakaa huko kina Mr. Lu wazungu kibao na Swahili na wapi wanataka kunioa, lakini wanaona mbona tumuelewi. There's a lot of back and forth with this person. So mimi mwenyewe tu ndo niliamua kutoka na nilimwambia I need my divorce, na vile vile amegoma kunipa hizo divorce to this minute, but kama kuna dua basi ifanyike anipe zile divorce. Umeelewa? Kwa sababu siko tayari kurudi kwenye maisha yake wala ya familia yake. I want to protect my brand. I work so hard for my brand kiukweli. Mpaka leo niko hapa DSTV wamenilipa kweli a lot of money. Lakini ningemwendekeza yeye saizi ninavyokuja hapa ningekuwa nimevaa manini yale majuba. You understand? Kuna brand ambayo alikuwa anaitaka ambayo yani I'll never lose myself for a guy kiukweli. Alitaka mimi nivae majuba, nivae hizi hizi wanavaa all the time, and I'm a diva and I love wigs. I want to put my wig on, you understand what I'm saying? I want to look pretty. And to them looking pretty like that, unaonekana mwanamke huna nini wanasema sijui, huna maadili. I am a diva. He married me because nilikuwa diva. I even gave him my conditions kwamba mimi niko hivi. Aka accept kwamba ataenda nazo hizo conditions. Lakini sasa ile kumheshimu nikanaonekana ndo nimerogwa, ndo nimerogwa. Umeona? Kumbe wala nilikuwa nataka tu to be the wife kwenye ndoa and I was very faithful. Lakini right now I'm living my own life. You understand? Naishi kwenye apartment yangu. DSTV wamenilipa hela nzuri. I'm gonna get a new car as a diva, you understand? There's a lot of things to do mimi kama mimi na kuendelea kusign deals mbalimbali. So I'm not planning, si plan kabisa kuendelea kuwa naye kwenye maisha. Na kila chenye mwanzo huwa kinakuwaga na mwisho.
Sawa.
Naomba basi tu
Hapo la kumalizia kiongozi.
dakika moja, msisahau hapa, ila alijibu wakati wa uzinduzi wa season 2 ya Dosari.
Sasa.
Naomba basi swali moja.